Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
3 ya Aprili mosi 2019, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Njozi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema ukaguzi wa maduka ya kubadilishia fedha za kigeni nchini umebaini uondoshwaji wa fedha katika mfumo rasmi na kutekelezwa kwenye utakatishaji wa fedha haramu. Dr. Mpango ametoa ufafanuzi huo leo jijini Dodoma katika mkutano wake na waandishi wa habari akiwa ameambatana na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BoT Profesa Florens Luoga. Amesema katika kazi hiyo iliyofanywa mikoa ya Arusha na Dar es Salaam imebaini pia upokeaji wa amana kutoka kwa wafanyabiashara kinyume cha matakwa ya leseni za biashara husika.
Serikali inapenda kuwahakikishia Watanzania wote kuwa inayo akiba ya fedha za kigeni ya kutosha zipatazo dola za Marekani bilioni 4.67 hadi tarehe 30 Machi 2019. Fedha hizi zina uwezo wa kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4.8. Hivyo wasiwasi kuwa serikali imechukua hatua ya kufunga baadhi ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni kwa sababu haina akiba ya fedha za kigeni siyo ya kweli hata kidogo. Aidha, hofu kwamba nchi imerejea katika kipindi cha nyuma ambapo fedha za kigeni zilikuwa zinatolewa kwa vibali, yani kwa Kiingereza rationing, ili kukidhi mahitaji ya fedha hizo kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, nazo hazina msingi.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BoT Profesa Florens Luoga ametoa ufafanuzi kuhusu ukaguzi wa maduka ya kubadilishia fedha za kigeni na kubaini kuwa yanatumika katika kutakatisha fedha hapa nchini. Ametoa ufafanuzi huo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dodoma.
Uchunguzi unaendelea. Tulipofanya zoezi tulichukua vielelezo mbalimbali. Hivi vielelezo vinachambuliwa na wataalamu kutoka vyombo mbalimbali vya dola, na pale ambapo uchunguzi huo ukikamilika, wale ambao kutakuwa na huo ushahidi watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni maduka mangapi, lakini kwa kuangalia ni kwa maduka mengi yalihusika katika utakatishaji wa fedha, kwa sababu zoezi lenyewe Dar es Salaam lilihusisha maduka 87. Katika maduka 87 ni maduka matano tu hayakukutwa na ukiukaji mkubwa. Maduka 82 yalikutwa na viashiria kuwa yalihusika katika hilo, lakini tusubiri taarifa kutoka kwa wataalamu. Na swali kuwa kuna masharti magumu ya usafirishaji wa dola. Masharti yetu yameendelea kubaki katika sheria toka mwaka 1992. Na hayo masharti sio kwa nchi ya Tanzania peke yake. Ni pamoja na nchi nyingine.
Asasi za kiraia 65 zimetoa tamko juu ya hali ya kisiasa nchini, ikiwamo kuwataka viongozi waheshimu sheria za nchi, serikali ihakikishe inasimamia uhuru wa kujumuika na uhuru wa kufanya maandamano. Akizungumza kwenye mkutano na vyombo vya habari, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Onesmo Olengurumwa amesema
Sisi asasi za kiraia nchini, jukwaa la wakurugenzi wa zaki nchini na tulio saini tamko hili, wote kwa pamoja tumeguswa na mwenendo wa demokrasia, haki ya kujumuika na uhuru wa kujiunga na vyama vya siasa nchini. Tofauti na matarajio yetu na Watanzania wote kwa ujumla, siku za hivi karibuni tumeshuhudia namna ambavyo matukio mbalimbali yamekuwa yakiashiria ukiukwaji wa haki za demokrasia, haki ya uhuru wa kukusanyika na kujiunga na vyama vya siasa.
Na tuhitimishe MCL Matukio na habari za michezo na burudani. Katika michezo, klabu ya Yanga kufanya uchaguzi mkuu Mei 5 baada ya kamati yao kukubaliana kushirikiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Samuel Mapande ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga pia ni wakili wa klabu hiyo amesema wapo tayari kufanya uchaguzi kwa kushirikiana na TFF.
Sasa kwa vile katika shughuli zetu za kila siku tunafanya chini ya TFF kama chama kikuu cha mpira hapa Tanzania, hakuna ubaya wowote kama tutafanya uchaguzi wakati jicho la TFF liko pale. Kwa hivyo tunapenda niwahakikishie kwamba Yanga tuko tayari kufanya uchaguzi, na kwa vile sie tunaifahamu klabu zaidi, tutakuwa tunafanya hayo mambo chini ya uangalizi wa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa uchaguzi TFF Malangwe Mchungahela ndiye aliyetangaza tarehe ya uchaguzi na kwamba fomu zitaanza kutolewa kesho Jumanne katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante.
Subscribe MCL Digital.